Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za subuhi. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, niko poa, niko salama. Leo inshallah tunakuja kupeana faida adhim sana, faida adhim sana. Kwanza, faida hii kwa ajili ya ufunguzi wa maisha ya riziki. Wewe ambao riziki zako zimekuwa ngumu, kama una vifungo basi tafuta dawa za vifungo jifungue, au njoo kwangu, au piga namba hizi 0710 28 03 23, takupa dawa za vifungo, hakika vitafunguka. Baada ya kufunguka, soma surati Yasin kwa utaratibu huu. Kila unapofika katika mubini utasema ya Fatahu ya Razaku mara 70. Endelea na Yasini. Mubini ya pili, ya Fatahu ya Razaku mara 70. Mubini katika surati Yasini ziko 7. Kwa maana kila kwenye mubini utapiga ya Fatahu ya Razaku. Ukishamaliza surati Yasini, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako. Lakini inapendeza kabla hujaanza kuisoma surati Yasini, baada ya kushatia udhu, fanya istighfari kadiri ya uwezo wako, swali ya Mtume kadiri ya uwezo wako. Baada ya hapo, tembea na tia nia ya mfunguzi wa masuala ya riziki. Baada ya kushatia nia hizo, ukishakamilisha hapo sasa mara 70 70 kila kwenye ya Fatahu ya Razaku, kila kwenye mubini.
Kaa hapo usubirie uji upoe.
Hapo sasa utaendelea na utaratibu wa kuomba nini?
Subiri upoe, sawa?
Dua. Hii ni njia ni mujarabu sana, wewe ambaye majambo yako yamekuwa ni magumu sana baada ya kutumia dawa za kujifungua fungua, kama mwingine anakuwa na nusu mikosi, alafu tembea na utaratibu huo, inshallah utapata majibu.
Au uanzie ule pale kwenye sahani.
Sasa natoa ofa. Ofa hii leo ni siku ya Jumanne. Ofa hii itaisha tarehe 1 ya mwezi wa pili. Ofa hii itaisha tarehe 1 ya mwezi wa pili. Ofa hii ni mambo makubwa mawili. Moja, natoa ofa ile ya kinga ambayo nadhani watu wengi alhamdulillah wanaitumia na wengi wamepata majibu. Kinga ambayo ukishapewa ile, ukishaitumia ile dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inasababisha kutosumbuliwa tena na mashaitani na kutosumbuliwa tena na wachawi. Huwezi kulogeka na wachawi, wewe uchawi wao ukakuingia katika mwili wako ukafanya kazi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ofa hii dawa huwa naitengeneza kwa 250,000. 250,000. Leo natoa ofa kwa shilingi 50,000. Natoa ofa shilingi 50,000. Ofa hii itaisha mpaka tarehe 1. Tarehe 1 mwezi wa pili ofa itakuwa imekwisha. Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, kuna kama siku 4 hapo au 5. Ofa itakuwa imekwisha. Yule ambaye anataka kinga ya nyumba yake, nyumba yake isisumbuliwe na wanga wasije kuwachukua na kuwatingiza katika mazingira ya kuwafaisha makazi, mtu anamka amechoka. Kinga hii huwa naiweka kwa shilingi 300,000, lakini ofa hii utaipata kwa shilingi 100,000. Hizi ofa mpaka tarehe 1 inshallah itakuwa imekwisha. Mwenye kuhitaji apige namba hii 0710 28 03 23. Popote ulipo duniani itakufikia dawa hiyo, na hakika hutosumbuka tena na maswala ya wachawi. Wachawi ni watu wabaya sana, tutakiwa tupambane nao ili mradi majambo yetu apate kwenda. Mambo mengi ya watu hayakwendi kwa sababu ya vizuizi vya hawa watu wachawi. Sasa unataka kwa uwezo wake Allah uepukane navyo, yani upate ile silaha ambayo Allah ajalie kwako sababu ya kinga, basi nitafute kwa namba hizo, inshallah tutasaidiana kwa ajili ya Allah subhana wa ta'ala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo namba ziko WhatsApp, njoo WhatsApp Tutakuja kupeana utaratibu namna gani utazipata kinga zako hizo, au piga simu moja kwa moja, unaweza tukapeana taratibu na Allah akajalia jambo limekwenda vizuri. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.